In the political arena. Your Excellency the President, the Vice President, the Deputy President of this nation, we want to assure you today privilege to speak to you and articulate our issues. We want to say on behalf of the Kamwaro family na hii community yote, leo tumekukabidhia mtoto wetu Orpuya. Take care of him. You are the Deputy President Riggy G. We will stand with you the way you have stood with us through thick and thin, mpaka tuhakikishe tumetengeneza serikali na DCP. And lastly, nataka kumjibu kwa sababu nimewakaribisha na nimesema asanti. Siwezi enda kuketi pale chini kabla sijawaambia Kenya mzima. Wakati Auntie Mama na hayati Raila Amolo Odinga tulikuwa na the famous Suswa Declaration Ground ya kusema sisi tulikuwa wa ODM. Leo tumekuja the new declaration ground to declare that sisi Wamaasai wote one term. Sisi Wamaasai wote, Wamaasai wote. Serikali bila Riggy G, there is no table to be discussed without Riggy G. Sisi Kimaasai tunasema ekipare included. You'll form the next government. And lastly, the last one please. Sijui niseme na Kiswahili, nataka kumjibu Mheshimiwa Gladys Wanga. Juzi alisema Siara nang pookin pee kintodol Gladys Wanga that DCP is for this country. Sisi wote ni DCP. Thank you so much, the Deputy President of this country.
We, huyu ni moja.
Haya, ashe oleng.
Ashe oleng.
Kwa sababu ya matakwa yake Mheshimiwa Rigathi, tuko na kwaya kutoka Kajiado wataimba saa hii.
yes, Kwaya nzuri sana.
Wanaita Oloserian, ni watu wamebarikiwa, wamekuja kutubariki. Lakini kwa niaba ya hawa viongozi wote, naomba tu kuwatambulisha Wakenya wenzangu, wale viongozi ambao wako pamoja na sisi kwa siku ya leo. Tuko na Mheshimiwa Gakuya, mbunge wa Embakasi North. Haya, makofi.
Makofi.
Tuko na Mheshimiwa Amos Mwago wa Starehe.
Makofi.
Tuko na Mheshimiwa Munyoro ako na sisi.
Wa makofi.
Tuko na Mheshimiwa Muriu ako na sisi.
Makofi kwake.
Tuko na Mheshimiwa Kariuki ako na sisi.
Entooshoki nkaik.
Tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba wa Mukurweini. Tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka wa Machakos Town. Tuko na Mheshimiwa Robert Mbui wa Kathiani.
Makofi.
Tuko na Mheshimiwa Musili Mawathe.
Emaisho nkaik.
Tuko na Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo wa Kajiado North.
Makofi mzuri. Ngogoyo, Ngogoyo. Very good.
Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muchai kutoka Kipipiri.
Makofi kwake.
Tuko na Mheshimiwa Jane Kihara kutoka Naivasha.
Makofi kwake.
Tuko na Mheshimiwa Jessica Mbalu kutoka Kibwezi East.
Emaisho nkaik sidain. Very good.
Tuko na Senator Special ambaye anajulikana kama Mheshimiwa Seki kutoka Kajiado County.
Emaisho ole Seki nkaik sidain oleng. Very good.
Tuko na Mheshimiwa Senator Dan Maanzo kutoka Makueni.
Makofi kwake.
Tuko na Mheshimiwa Joe Nyutu. Mheshimiwa Joe Nyutu. Joe Nyutu, tumpigie makofi tafadhali Mheshimiwa.
Joe Nyutu, makofi.
Thank you. Tuko na Senator Mwango kutoka Kirinyaga, I think.
Makofi kwake.
Asante sana. Tuko na Senator Kinyanjui kutoka Laikipia.
Emaisho nkaik sidain oleng.
Haya, tuko na Mheshimiwa Jane Gicheru kutoka Kirinyaga, ni women rep. Ako na sisi hapa.
Very good.
Asante sana.
Very good.
Tuko na mheshimiwa ambaye ni firstborn wa DCP Narok County, Mheshimiwa Masikonde.
Masikonde, Masikonde, Masikonde.
Ashe oleng.
Very good.
Tuko na daktari wakili rafiki yangu ambaye anapigania kiti ya useneta Kajiado County, Mheshimiwa Daniel Kanchori.
Dr. Daniel Kanchori, makofi. Very good.
Tuko na Mheshimiwa Ongera ambaye ni official Wiper na ako na sisi katika siku ya leo.
Sidain oleng.
Wapi makofi ya wachungaji wetu?
Pookin nkaik sidain.
Haya, wacha tuoneshe one more time kigira aitoomon ena kwaya. Kitejo taa harambee!
One term.
Sioni hizo rungu. Harambee! Harambee! DCP!
Sikiza Wakenya.
DCP!
Sikiza Wakenya.
Orpuya!
Bunge.
Orpuya!
Bunge.
Orpuya! Asante sana. Kore, oh, Mheshimiwa Seki. Haya, kwaya watulie kidogo tu. Kidogo, ashe oleng Mheshimiwa Seki. Thank you.
DCP, wananchi watukufu wa Kenya mzima, wa Narok, hamjambo? Tuonyeshe kwa mkono tumefurahi kwa kufika kwa Riggy G. One term. One term. One term. Hapa ni nini? Hapa tunasemaje? Kamwaro aende bunge ama asiende? Aende bunge asiende? Tumechoka na mambo ya barabara ama hatujachoka? Asante. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa pili wa Kenya, Mheshimiwa Kamwaro, kwanza nataka kumshukuru party leader wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwanza kwa kuchukulia kijana wetu wa hapa pamoja na Maasai kwa Kenya mzima ikiongozwa na
Positions we hold are not permanent. Sifuna was not born to be SG of ODM forever.
Na tunasema tuna furaha ambaye haina kifani. Jambo la pili, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi na Wakikuyu na tuko na wakulima wetu, sisi ni wasemaji. Hakuna mtu ameoa Mkalenjin hapa ama Jaluo. Sisi tumeoana na Wakikuyu. Ama mna gani? Tangu enzi ya zamani, sisi kama Wamasai, nyinyi, na tunafanya biashara na nyinyi. Nataka kusema hivi, tupatieni Riggy G nafasi ya kuongoza hii Kenya. Mkitaka uchumi iwe mzuri, tutoke nyuma ya Riggy G, Riggy G atuongoze. Mnajua amedhulumiwa, ikiwamo mbunge wa hapa. Si yako huyo mama aende ama asiende? Aende ama asiende? Onyesheni mkono. Asante sana Riggy G. Sina mambo mengi, ni kukukaribisha kwa furaha mingi. Mungu awabariki. Rudia tena hapa Narok. Siku ile ulikuja Narok, tumekuwa pamoja na wewe na bado tutakukaribisha. Kore nkaik orpuya, nkaik orpuya, nkaik orpuya, nkaik orpuya. Haya, huyo ndio mbunge ambaye anangojea certificate. Thank you very much.
Ashe oleng. Kabla nimwalike Mheshimiwa Orpuya ambaye ni host.
Yes.
Ole Meru. Alafu nataka kumtambua party chairman, my brother Parseina, ako na sisi hapa.
Emaisho nkaik
ele chama le DCP, oing'ua Kajiado County.
Parseina.
Asante. Kuna viongozi wengine tutatambua wote.
Yes.
Wote, all of you. Kore najo Ole Mereru.
Ole Mereru.
Aya, nintobir nkaik paitoomon Orpuya.
Mereru ndio chairman.
Kaitashe taa tene. 1 second.
Yeye ndiye ameandaa hii mambo yote.
Neeku tayari Orpuya. Kaitashe tene. Yes.
Thank you very much. Matooshoki Enkai nkaik ang'as. Ndio inafanya. Okay, thank you very much. Kuna kamera? Lakini nilikuwa nataka kuangalia Riggy G. Asante sana. Thank you for being strong and loyal friend to the Maa Nation. Welcome again. Again and again. Asante sana. Nataka kusema hivi. Kwa kweli, sisi na jamii ya Wakikuyu ni kitu moja. Kazi ni sisi. Sisi ni jamii moja, ni watoto wa mama moja. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? So tutakushikilia kwa sababu this is a long track. Tutakushikilia kabisa. Na ushikilie mtoto wetu Orpuya, tumekukabidhi siku ya leo na tunasema Mungu ako pamoja na nyinyi. Sitaki kuchukua muda mrefu, nataka tu kuona mikono ya DCP. DCP. Look at those beautiful hands. Thank you very much. Arangaingo.
Thank you. Harambee! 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 DCP!
Sikiza wake.
DCP! Ashe oleng.
Asante sana.
Ore toonkarn kaaji Entiamasi Ole Kisemei, atii irmurran lenkipai lemekuti, nji eba naa njayia, naata enkaripo oldonyio le Shilato, naata olowuaru dere latang'oro enkong'u, nara ololtaarro sero naaiu emakeseni.
Ai, Arole Sauli.
Nara sii oloormereshi aitobiraki katii elukunya orbaketi metaa kara orbaket. Mijo daake iyiook pooki ene.
Yes.
Naasisho te Mayian FM atii oshi breakfast kila enkakenya Jumatatu mpaka Jumaa saa 12 ometoosho saa 4 entadekenya.
Kaji enkarna Samson Ole Keiwua, kake nayau introduction aitobiraki oleng.
Yes. Tanang'aki.
Supa oleng olainining'oni, aitoomon aisho nkoroki oolomon saa 10 enteipa tiatua Mayian 100.7. Kaaji Samson Ole Keiwua. Ore ilomon likitisiputua nikincho enkiroshi te kuna saai enteipa naa nchere etaparana olarikoni moikuape e Narok. Eibalunye loopeny emurua ebunge moikuape e Narok nchere oloyanyiti Martin Ole Kamwaro olo dukuya aaku orbungei lenye toonkolong'i natii dukuya. Eshomo olomon tiatua Mayian FM, kaaji Samson Ole Keiwua. Ashe oleng.
Thank you.
Very good.
Ashe oleng. Basi. And we want to do a lot of things. We want to celebrate. Tuko na hii kwaya yetu special, they'll perform.
Kabisa.
Tuko na ingine inaitwa Eranchoi 2.
Wataimba
ameimba vibaya sana, ataimba pia. Sawa. Wapi makofi ya Orpuya, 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 Orpuya?
Mailepunye nkaik, mailepunye nkaik.
Orpuya, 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 Orpuya.
Emailepunye nkaik, emailepunye nkaik aajo Orpuya, maikunaki sii nkaik. Ematejo Orpuya, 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 Orpuya. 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 Ilepunye sii aji.
Haya. Harambee! Hata GACHAGUA hajasikia akiwa hapa. Harambee! Mimi nataka kuuliza, amaa ntae iltung'anak le Nasambulai, Lormelili, le Narok North, nejito enkop pooki one term, ijoito taa ntae? Hajasikia. Ijoito taa ntae?
Ore sii irkimojik le one term, one term, one term, one term, one term, one term. Ore peyie ajo DCP nijojo sikiza. Unasema nini? Haya, harambee! Harambee! DCP! DCP! Harambee! Harambee! Kasongo wapi? Kasongo ni? Hii serikali yake ni? Ashe oleng. Amataguar taa sii penyo. Mheshimiwa, my party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, wabunge, maseneta ambao wamekuja nao, ninawashukuru sana. This indeed is a very special day for me and the people of Melili and Narok North. Thank you for finding time to be with us. Amaa ntae iltung'anak le Narok, iyalikiaka Gachagua meeu? Iruko? Iruko Gachagua? Itonyorraitie pii? Itonyorraitie paalo Oldonyo Keri? Kore kai paajo paalo Mount Kenya kore? Iruko pooki? Irara le one term? Kore ena hima, irara ntae le one term? Irara le one term ena hima? Ikiruko kitok pee kipuo aasisho Gachagua? Your Excellency, exactly 1 year ago, wewe mwenyewe uliniita Wamunyoro. Nikakuja, ukanikalisha chini, tukazungumza kuanzia saa 3 mpaka saa 11. Ukaniambia, "Ero Orpuya, wewe huna chama, ulienda kwa independent, na mimi tena nimefukuzwa juzi UDA, sasa tutafanya nini ndugu yangu?" Ukaniambia, "Weka hapa, tutafute vile tutafanyia hii jamii mbili." Tukafanya mazungumzo, ukaniambia, "Mimi sitaki tena jamii ya Maa iachwe katika meza inayozungumzia maslahi ya watu wa Kenya ama Wamasai." Na ukaniambia, mimi na wewe na viongozi Ngogoyo, Ole Seki na wale ambao wamekubaliana kukaa na sisi, ukasema tutatengeneza urafiki wa kudumu na jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nataka kuuliza hawa watu wako hapa, mmekubali sisi tufanye urafiki na watu wa Mlima Kenya? Wapi mkono kwamba mmekubali? Na akaniambia, "Ero, wewe unajua wewe ni mashemeji na Wakikuyu, na najua atakuja kusema hapa. Huyu Rigathi Gachagua ni shemeji ama sio shemeji? Wapi mkono ya shemeji? Mumealika shemeji hapa? Wacha niseme hivi. Mheshimiwa Rigathi aliniambia tutengeneze a political formation, tutengeneze chama, na ujue kwamba I'm serious about partnership with the Maasai Nation. Tutengeneze chama ambacho chairman wake atakuwa Maasai na secretary general atakuwa Maasai. Na sasa hivi tukizungumza, chairman wangu wa DCP naa Ormaasani oing'ua Kajiado, lelo oitonita tenewueji. Naa kelotu airorie ntae tenewueji. Amaa ele murrani oji Gachagua, oyie kitabayie nang'ole naatiaka ana kitu? Kitabayie ana kitu? Naitoki nanu aisho Deputy Secretary General, nanu oton aisaini nkardasini. Maneno ikizungumziwa ya kuongea Kenya, Wamasai uko kwa hiyo meza. Kanyoo iyieu nitoki aitaas iyiook ele murrani? Si ametufanyia? Kayieu najoki ntae ashe oleng. Asante kwa kujitokeza kumlaki kiongozi wangu. Na ninashukuru sana nyinyi Wamasai. Amu ntae loitaituo nkishu nainosaki duo tenang' pooki. Iruko? Emekesipa? Your Excellency, I know you have been going a lot.
I know the foundation of this nation is founded on sacrifice of our forefathers who gave up their lives so that we can have a good society, a good country. Today, 60 years later, we are still crying for an independent and a free society. Even you, you are not in office today because you said you will not sit at the table where the future generation of this country is being discussed to be eliminated and killed by the Kasongo regime. Kesipa anaa mesipa? This man today was hounded out of office because he said ma Gen Z wasiuliwe tena na hii serikali. Amaa amu itajo ninye oltau lenye, he has made personal sacrifice. Neeny edutaa enkopis enye pee edutaa lelero ang' entaisere ang'. Oyie amaa ele murrani ekincho minosa enkop. Nyoraa ajing' atua DCP. Nyoraa aisho DCP ilorikan pooki. Nyoraa kulie one term pooki. Your Excellency, from the shores of Lake Victoria to the plains of Narok, from the farms of Trans Nzoia to the streets of Nairobi, from the coastlines of Mombasa to the hills of Elgeyo Marakwet, and from Oloitokitok to Mandera, Northeastern, wote sasa wamejua kwamba wewe ndio kiongozi wa kweli ambaye anaeleza watu wa Kenya wa ukweli yao. Na hii movement ya one term si imeenea kila mahali. I want to tell this regime ambao wako hapa, mna brand Gachagua kwamba ni tribalist. Hapa saa hizi tuko ni Wamunyoro ama ni Enesambulai? Ni kwa Masai ama sio kwa Masai? Wapi rungu ya Gachagua kwanza nione kama umekubali? Sasa wanasema huyu ni mkabila. Huyu kweli ni mkabila? Si amepatia chairman ya DCP awe Maasai? Amepatia secretary general awe Maasai Orbuya? Sasa wanasema ati huyu kiongozi wangu ni mkabila. Juzi mumeona akienda Western. Hata saa hii huko Northeastern, si wa ma Gen Z wamefunguliwa macho? Your Excellency, this country, the change that we are looking for, kwa sababu nasikia hii serikali ya Kasongo nasema ati hatuna agenda. We have an agenda. First of all, we are saying our children, our future generation shall never again be killed. Angalia huyu kijana anaitwa Ojwang. Angalia huyu Masai, Rex Masai. Wamepoteza maisha yao. Na huyu mwanaume ameketi hapa, ametolewa kwa ofisi kwa sababu ya kupigania hawa vijana. Je, nyinyi wa Gen Z, mnakubali tena kuingia kusupport serikali ya Kasongo? Amaa ninye serikali natumuta nkera ang', nyoraa ntae? Nyoraa. Your Excellency, juzi nikikuja hapa, jana nikitoka Narok, I met some teachers who are not even known to me. They stopped me wakaniambia, "Tell Gachagua, please redeem the dignity of our payslips." Hata sasa walimu na watu wa payslip hawana pesa. Lakini najua serikali ya DCP ikiingia hapo na Gachagua, si walimu na watu wa payslip wataangaliwa maslahi yao? Mmekubali? Your Excellency, mimi nikimalizia, hebu angalia. Harambee! Harambee! Your Excellency, our young people today, the future generation of this country, they don't want new slogans of going taking us Singapore. They need hope. They need new life. They need jobs. They need to be guaranteed that they will continue to live. Tunaambia serikali ya Kasongo, one term ama sio one term? Hebu angalia, Your Excellency, how this country, how fertile it is. From here mpaka Kongoni, hapa Kongoni is just 25 kilometers. Between here na kwa constituency ya Jane Kihara is hardly 15 kilometers. Barabara inafika tu hapo kwa mahali Jane Kihara anamalizia, mwisho wa maendeleo. Hapa hapa Njoro, the same.
Sisi najua mimi nakuambia nikikuwa mkubwa. Kaomon ntae Lomaasai ajoki, amaa nai teneimu sai serkali e Riggy G, amaa kulo barabarani pooki emitobiraki iyiook? Lomaasai enyoito amu kara oltung'ani oisiligayu. Etejo ng'ole Gachagua, when we take over power in 2027, even the illegal eviction in Olokurto, lapa Lomaasai lang ootaaraki, naa kaomon ajoki Mr. Riggy G, tafadhali ukumbuke kufanya compensation kwa sababu serikali ya Kasongo ilitoa watu wetu bila makosa na wakavunjiwa maisha yao. Yeu anemi yeu? Hii mchanga ya Limanet, mashamba yetu ya Limanet wamechukua against the law. Nikijaribu kuambia msichukue, wakaniambia sirudi. Si ni mwizi? Lomaasai ekinchosho kura? Kagira aomon ntae toonkipaji enchooki kura. Ekinchosho? Kore enkaik orpuya matodua sii enaa enchooki yiok kura. Ekinchosho? Enchooki Lomaasai amu kaisiligayu. Inyang'uaki ng'ole kulo ayiok pooki. Kake eitu nanu arik enkoshoke mashomo aing'uaa ntae. Atejoki sinanu maing'oru ainyang'u, najoki maing'uaa ele osho laisiliga. Enyoito entipikaki osiligi Lomaasai amu kara olayioni oisiligayu. Ore ng'ole peishir inkishu nkatitin pooki, kaitayu oshi oltau lai anaa piitayu sinye olayioni loji Rigathi Gachagua oltau tenkaraki ele osho. Oltung'ani laa keeri ninye te kanisa toorisasini, kake neun aaku tenebo o raia. Enchooki sinanu amu atoriko sinanu ele murrani. Embung'aki amu nanu otiu enaa ele murrani omitu ntae. Ore enapa olong peyie eishir Mao, nejo ilarikok pooki mitiu ashom, orpuya oitayu oltau lenye. Enchooki amu nanu oidim atushukoki ntae enkulupuoni inyi, narripoki ntae entaisere inyi. Enchooki amu ore ena sirit natii nimikinchirie ntae. Harambee! Ekinchosho enaa mikinchosho? Ekinchosho? Ekintukurruru? Ijing'ijing'i tesiadi ele ayioni Rigathi. Naa ore dii ele ayioni, ele murrani otonita tene, meji dii Rigathi, keji dii Ole Kasi, kake meyiolo naa ninche irkokoyo aatejo Ole Kasi, kejo Rigathi. Naa loltaarro sero dii ele tung'ani. Kore ake. Lomaasai kayieu naisho ntae osiligi. Ore ele murrani oji Ole Seki, ore ele murrani oji Ole Seki, ole murrani oji Nkokoyo, naa aibung'a tenkaina pii, aibung'aki metaa kara olayioni oisiligayu taisere. Enyoito matigiroko kulo ayiok amu ketii osiligi ene wueji. Ekinchosho? Ndi papa? Ndi papa? Kore enkaik orpuya. Ashe taa oleng. Ore naa tenkaraki erishata, ore tenkaraki erishata, Mheshimiwa Rigathi, naomba ukipata uongozi, kwa sababu utachukua. Hata mimi nikikuwa mbunge wako, kama mabarabara itakuwa kama ilivyo, even when there is a crisis in parliament, I can even come. When your kingdom comes, because it's coming, please remember this community. Na tumeishi kwa umoja na Wakikuyu ambao wanalima hapa. Unaona hii chakula yetu hatuwezi tukatoa kwa sababu ya barabara. Sometimes even a bag of potatoes inauzwa shilingi 300. Hata saa zingine carrot inauzwa shilingi 100 kwa gunia. Kwa sababu ya barabara, na hata zingine inapotea. Ukitengeneza serikali in 2027, nikienda kuomba hii barabara itengenezwe, si Rigathi ameona? Si ameona? Si anaona mbunge yake mahali atatoka? Mimi wacha niache hapo, tuweke mkono tumkaribishe Mheshimiwa Seneta Ole Seki azungumze nani. Harambee! Harambee! Ashe naa amu ore olesho.
Ashe taa oleng. Aya. Meisisi Yesu. Enta supa. Iltung'anak le Narok. Enta supa. Kake eyieu sii nai kuldo tung'anak ninining ele tung'ani. Kake kintashito oleng. Ore taa tenkaraki esaa, Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, my brother Orpuya, viongozi wote ambao umefika hapa, naomba tu tunyamaze, kayieu ake nikigira. Ashe tenkerai ai, enkerai ai.
Bas, entito ai taa ena. Miking'orung'or ake nidol ajo kara orkiti kijanai. Entito ai. Meisisi Enkai ang'. Bas, Your Excellency, tuko hapa sasa kulimana. Tuko hapa kuambia watu wa Kenya kwa nini tumefika Enesambulai. Your Excellency, hawa watu wako na heshima kubwa na wewe. Na kwa sababu viongozi wetu wamefika hapa kwa wingi sana, wamefika hapa kwa wingi. Tuko na senators hapa, tuko na wabunge, tuko na MCAs wa Kenya wote wamefika hapa leo Enesambulai. Na kwa sababu tunataka utueleze kwa nini umefika hapa, na ndugu yangu Orpuya amejieleza vizuri, wacha tutulie, tunyamaze. Saa ile mzee Rigathi anakuja kuongea, kila mmoja wetu atakaa chini. Eme nejia dei etiu? Naa kayieu nikirukuruku esidai. Ore ake pairo nikirukuruku. Itoning'o? Iya. Anaa miiruk iltung'anak lena kop iltung'anak? Irukuruku? Pii. Bas, ekiaku tenebo. Mikigira.
Ai, kama nimesalimia na kichwa nimefanya makosa. Amu mimi ni Irmeshuki pure, original. Ardhi za Masaini kule Kajiado, mambo ya Kibiko, ukienda kule Magadi. Tolewa kwa ardhi zao. Kama yeye anapenda Wamasai, si angefanya compensation? Na wao wametolewa kwa ardhi ambao wameishi miaka yote, sio forest walikuwa wameingia. Ukweli ama uongo? Alafu ukiuliza, alafu niwaulize, si walikuwa wamesema GACHAGUA hawezi fika? Amefika. Mtatupatia kwa chama ya DCP? Ma MCA mtatupatia kwa chama ya DCP? Wangapi wanasema ni
Siria te Narok, ore enchama ormaasai naa DCP. Loo Maasai, naikilikuan ntae swali. Itang'amutua enchama inyi? Exploited for centuries and put them in the table that they will be counted for nation building and national prosperity. Loo Maasai, itoning'ito ina Kiingereza? Metaa kakidu siyiok Irmaasai Kiingereza? Basi, nataka nimalizie kwa kusema DCP hapa Narok tutasimamisha governor, tutasimamisha senator, tutasimamisha women rep na deputy SG wetu ambaye ni Mheshimiwa Lekamwaro atakuwa mbunge wetu wa kwanza katika Narok County. Wangapi wanakubali namna hiyo? Nataka nikimalizia nishukuru jamii ya Narok. Nyinyi ndio mlitupatia the first member of county assembly wa Narok Town. Mungu awabariki. Loo Maasai, ame analo Kajiado, aishooyo salamu. Kajo kitii one term. Thank you so much and God bless you. Ashe oleng.
Ashe oleng. Your Excellency, mi najua tuko na viongozi wengi hapa, na kwa sababu umetuelekeza vizuri, nipeane nafasi hii niseme ya kwamba Wamasai katika kaunti zote katika jamhuri hii ya Kenya wamekubali kukusupport. Na ndio leo hii milioni na maelfu ya watu wako hapa kuja kukulaki, kuwa pamoja na wewe na kukuonyesha upendo. Huyu ndugu yetu ambaye amekutoa kwa ofisi, Kasongo, hata yeye Wakenya wamesema ni one term. Na kwa sababu wamekubali kwamba wizi haitakuwa tena katika Jamhuri ya Kenya, hakutakuwa tena na kiongozi ambaye ni muongo, hatutakuwa na kiongozi tena wa kuua wananchi na watoto wetu, hatutakuwa na kiongozi tena ambaye atatoa uongo kusema kwamba barabara inatengenezwa na haitengenezwi.
Na mpaka kila mtu sasa anataka kukubaliana na yeye kwa sababu ya shutuma na kulazimisha watu waweze kumsupport. Sisi wale ambaye ni wafuasi wako, mimi nikiwa senator wa Kajiado, ninasema Kasongo nyumbani. Mapema. Nemintokiki aurisho. Nemiurishosho. Keloito taa orpayian ang'. Saa 2 elo Ruto ang'. Imbung'itata? Kitejo duo mairuko enkiguana. Imbung'itata? Metaa ekitejo peelo Ruto ang'. Peelo Ruto ang' amu kimbaitie osomit. Noolontai loogira airemisho tenakop nemiatata irbaribarani. Neme naa kelotu alejisho ajo itobir, nemitobir. Naa nejia ejokito yiok tidia kop ang'. Oltung'ani loomonko. Neeku kijito peelo ang'. Nchoo taata sininye itoki alo aton ayiolou ajo keetae irkulie arikok. Emikitonyorraitie? Kitonyorrakinote? Eeta duo orpayian ena kwaya natejo pee eponu aarany egira ayieu nelotu airo. Naa ore lelo loitobirita vyomboi naa kepik ilo sinkolio egira ilo tasat alotu. Pee elotu nemikinyototo. Naa kayieu naaji naa ore ake pee elotu orpayian airo pee eidip aitasho tene nikitoni pookin. Maitabaiki siyie enkop ate amu inakata etum airorie iyiook kitoni. Itoning'ote? Ekitoning'ote? Iya. Kayieu dii nikinining'ing'i. Itoning'o? Matotoni siyie. Entotoni taa amu kelotu airorie iyiook. Naa ore maing'oru ake iyie ewueji nikitonie, maing'oru ewueji nikitonie. Amu keyieu naa ketoni iltung'anak pookin pee etumoki pooki ng'ae atodua. Amu meeta oltung'ani lemeyieu nedol Rigathi Gachagua. Naa kayieu naa ena kwaya ake nairo, ninye ake narany, nelotu akiti nemikinyototo. Ore pee eyieu nikinyototo, nikinyototo pookin. Eme nejia? Nawaambia tunataka ukikuja kila mtu akuwe ameketi. Na hii kwaya yako, Your Excellency, maana wewe ndio umesema wakuje hapa kupitia kwa Mheshimiwa Orpuya waimbe ile wimbo, na wewe ukitaka hawa watu wasimame, wewe utasema wasimame. Lakini mimi nilikuwa nataka wakae ndio kila mtu aweze kukuona, ule mtu wa mbali na wa karibu. Your Excellency, karibu, lakini wimbo kwanza iende mbele. Ore osinkolio. Viongozi watakuja peke yao, sisi wengine tunaketi. Haya, utu orpayian. Korenge, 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 korenge. Haya, ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng. Ashe oleng. Ashe oleng. Haya, maikuna nji taa atoni peno.
Haya, asante sana. Melili oye! Narok oye! Hapa ni Melili.
Enda supa pooki. Meisisi Yesu. Watu wa Narok, hamjambo? Hamjambo tena. Hapa ni Narok kwenyewe. Riggy G amefika hapa leo. Leo ni leo, msema kesho. Sasa mnajua mimi nataka niseme asanti kwa makaribisho. Wale wamama wametukaribisha, Mheshimiwa Orpuya, vile vijana wetu wa Moran, wamama na kila mtu, asanteni sana kwa makaribisho ya furaha. Tumefurahi sana kufika hapa Melili katika kaunti ya Narok na tumeshukuru sana. Ya pili, watu ya Melili, mimi ni mtu ya kusikiza ground. Hapa Melili, hapa Narok, mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana. Nilikuwa nikuje na ndege. Mama moja rafiki yangu hapa zamani akanipigia simu akasema, "Mheshimiwa, hatutaki ukuje na ndege, tunataka ukuje na barabara uone vile tunaishi hapa Melili." Mimi kutoka pale Ntulele tumeingia hapo pahali ni kilomita 37 peke yake, tumechukua masaa 3. Mimi nimeona aibu ati ya kwamba hapa ni Kenya. Nimeona aibu. Kasongo aende asiende? Mimi nimefurahishwa sana na mashamba yenu yenye rutuba nzuri. Nimeona mashamba ya ngano, ya mahindi, ya viazi, ya carrot, ya mahindi, ya kila kitu. Nimeona kondoo ya merino, nimeona ng'ombe ya grade ya Friesian, ya Ayrshire, ya Guernsey. Nyinyi ni watu ya bidii. Mungu amepatia nyinyi kila kitu. Kitu peke yake hamuna ni barabara. Na mimi nimeona hiyo, na ni mzuri nimekuja na barabara, kwa sababu nataka kumhakikishia nyinyi watu ya Melili, Mwenyezi Mungu akitusaidia na nyinyi mkubali, mtupatie serikali, nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, within 1 year, hii barabara kutoka pale Ntulele kufika hapa kwenda mpaka Kongoni itakuwa ya lami. Ni aibu kubwa sana, nimeambiwa na akina mama njiani, munalima viazi inaharibika kwa shamba, mabroka wananunulia nyinyi pesa ambaye hawezi hata tajika. Nyinyi ni watu ya bidii, lakini mmeumia kwa sababu ya kukosa barabara. Ati huyu Kasongo na watu yake wanasema wanapenda watu ya Narok. Wewe Kasongo ni mtu ya uongo. Kama ungependa watu ya Narok, jenga hii barabara kutoka leo mpaka tuende uchaguzi, tuamini wewe ni mwanaume na uko na haja na watu ya Narok. Ni muongo, si muongo? Ni muongo, si muongo? Mimi nimeona aibu sana ya kwamba wewe Kasongo unazunguka kusema ati wewe ni mtu ya maendeleo, ati wewe hukuwa judge na ile kazi umefanya. Watu ya Melili hakuna kazi umewafanyia. Watakufukuza asubuhi na mapema ukwende nyumbani. Kasongo aende asiende? Mimi watu wangu nimefurahishwa sana na kazi ya ukulima. Nyinyi hamuhitaji kwenda Singapore. Nyinyi mnahitaji barabara ya lami peke yake, mambo ingine mtajifanyia. Kweli ama uongo? So wewe Kasongo, hapana ambia watu ya Melili mambo ya Singapore. Hii Melili hii wako na kila kitu, wanahitaji Wanahitaji barabara peke yake, na hii pahali itakuwa safi hata kuliko hiyo Singapore unaongea juu yake, si ndio? Mimi nimekuja kwanza kusema leo ni siku ya Valentine, ni siku ya mapenzi, ya watu kupendana. Mashemeji hai, mashemeji hai, hai shemeji, hai shemeji. Mimi nimekuja leo makusudi kwa siku ya Valentine kwa sababu mimi nimekuja kutengeneza urafiki wa milele wa kudumu kati ya Wamasai na watu ya Mlima Kenya. Mimi nataka Wamasai na watu ya mlima tukue kama chanda na pete. Nyinyi mumeketi, mumekaa hapa na amani miaka mingi, na yale maneno ilifanyika hapa 2007 ni ya aibu. Na mimi nataka tusaidiane na watu ya Maa. Hatutaki tena miaka 1000 inakuja Wamasai na Wakikuyu wapigane tena vile walipigana mwaka 2007. Na mimi nimeomba, niliita huyu Kamwaro na Parasina na nikaita huyu Seki na Ngogoyo na wazee wa Kimasai, nikasema sisi ni mashemeji, sisi tumeishi kama ndugu na dada, tumependana, tunafanya biashara pamoja, tunalima pamoja. Mimi nataka tutengenezwe urafiki ya watu ya Maa na watu ya mlima, na mimi nataka sasa, mkikubali, tutengeneze uhusiano wa kisiasa, tupige kura yetu kwa debe moja uchaguzi wa 2027. Na ndio mimi Kasongo aliponifukuza kazini, na mimi ndio nilimsaidia Kasongo. Kweli ama uongo? Alikuja pale mlimani, alikuwa anatoa makamasi na machozi. Alikuwa anakuja kwa boma yangu, wanaomba na Reverend Dorcas, mpaka anaongea na ulimi, anaongea na tongues, amechanganyikiwa, akilia, "Ndugu yangu nisaidie." Nikamsaidia akakuwa rais. Kufika pale akatugeuka, akapora mali ya Kenya, akakuwa mwizi, akaua watoto ya Gen Z. Mimi tukakosana na yeye na nikamwambia akwende. Mimi nilipoketi chini nikaambiwa na jamii ya mlima, tunataka utafute urafiki na Wamaa. Hawa ni mashemeji wetu na tangu zamani tumeishi pamoja na Wamaa. Tunataka utengeneze urafiki ya kudumu. Nikaunda chama yetu, boma yetu, manyatta yetu ya mlima na Wamasai inaitwa DCP. Mimi nataka kuomba Wamasai, sisi watu ya mlima na nyinyi tuingie kwa manyatta yetu ya DCP, tupange mambo yetu kama familia tukiwa ndani. Na mkikubali, mimi nitashukuru sana. Na ndio nilikuja pale Narok Town, kulikuwa na, nikaita jamii ya Wakikuyu ambaye ndio wengi katika hiyo town, na nikamwambia hao Wakikuyu, mimi natafuta urafiki na watu ya Maa, na mimi nataka nyinyi Wakikuyu msiweke candidate. Sisi tunataka tuweke Mmasai, Wakikuyu tupigie kura apite ya kuwa MCA. Tukapata Douglas Maskonde akapigiwa kura na Wakikuyu na Wamasai, akakuwa MCA wa Narok Town. Na mimi nataka nitoe shukurani kwa Wamaa pale Narok Township. Huyu ndio Douglas Maskonde. Si ni huyu kijana? Huyu ndio mtoto ya kwanza ya harusi ya mlima na Wamaa. This is the firstborn ya urafiki wetu kama jamii katika manyatta yetu ya DCP. Wangapi wanasema tukae kwa DCP, tukae kwa DCP, tukae kwa DCP? Asante mheshimiwa, nitakupatia nafasi. Mimi nataka niseme nyinyi watu ya Narok North, watu ya Maa, mjipange. Huyu Orpoya alikosa kura pale town kwa sababu watu wangu hawakupatia yeye kura. Alikosa kura chache sana, si ndio? Mimi huyu Orpoya, mimi nimefanya research kwa sababu nilipotafuta urafiki na Wamasai, natafuta shujaa na mtu mjasiri kama mimi, mtu ambaye haogopi na hawezi uziwa uoga. Huyu Ole Kamwaro Historia yake kupigania jamii ya Wamaa kwa dhuluma inajulikana katika Jamhuri ya Kenya. Huyu ndio alipigania Mau Forest ikitaka kuchukuliwa. Huyu ndio amepigania mashamba ya Wamasai. Huyu ni kiongozi sio wa Narok North peke yake, ni kiongozi wa jamii ya Wamaa. Na mimi nilitaka munisaidie mwanaume kamili kama mimi, tusaidiane kupigania haki ya Wamasai. Huyu Kamwaro mtanipatia yeye? Mtanipatia huyu Olpoya? Nisaidiane na yeye kupigania haki ya Wamaa? Anaweza, hawezi? Anatosha, hatoshi? Apewe, asipewe? Ainuliwe, asiinuliwe? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi watu ya Maa, kazi iliyo mbele yetu ni mingi sana. Jamii ya Wamaa imedhulumiwa, mashamba yenu imeibiwa, barabara hakuna, maji hakuna, mashule. Mimi nahitaji munisaidie na wanaume kamili, wale ambaye hawarudi nyuma na hawaogopi mtu yeyote. Na mimi huyu Ole Kamwaro ni shujaa ya Wamaa na ni kiongozi wa kitaifa. Mtanisaidia yeye? Asante sana mheshimiwa. Mimi kwa sababu sitaki niongee mengi, nataka kuomba. Ngoja kidogo. Nataka kuomba watu wangu tusaidiane. Hii chama ya DCP ni chama ya Wamaa na mlima na Kenya nzima, lakini wale wako ndani kabisa, chairman ametoka Kajiado, Secretary General ametoka hapa Narok. Hii ndio chama yenu ya kutafuta serikali, na mimi nataka mkuwe katika meza ya kitaifa, tukitafuta serikali mkuwe ndani. Mimi nauliza kwa heshima, Wamaa wote kutoka Samburu, kutoka Laikipia North, kutoka Laisamis, kutoka pale kwa JMC pale Baringo South, Kajiado, hapa Narok, Wamaa wote mkubali ya kwamba chama chenu, boma lenu, manyatta yenu ya kutafuta serikali na kukinga mali yenu na kuangalia maslahi yenu ni chama cha DCP. Mumekubali? Wacha nione wale wamekubali DCP, DCP, DCP. Mimi nataka niseme, kuna wengine walikuwa wanasema ati kutakuwa na zoning, ati hapa Narok tuachie chama zingine. Haiwezekani. Hii ni chama ya hapa Narok. Kwani unaweza wachia mtu manyatta yako? Sisi tutakuwa na candidate kiti cha gavana na tikiti ya DCP. Tutakuwa na candidate wa Senate katika DCP. Tutakuwa na candidate wa women rep katika DCP. Eneo bunge zote sita katika Narok tutakuwa na candidate wa DCP. Na ward zote 30 katika Narok tutakuwa na MCA wa DCP. Vile mimi naomba watu ya Narok, mkitaka kuwa na nguvu ya kutetea mambo yenu, muweke watu wote kwa chama moja, chama yenu ya DCP. Na mkifanya hivyo mambo itakuwa rahisi. Na mimi tutatembea pamoja na nyinyi ndio tuweze kuangalia ile mambo ambayo inawezekana. Mimi nimeleta salamu ya cousin wangu, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea? Hata ametuma wajumbe wake hapa ya Wiper. Wiper pia na sisi tuko pamoja. Watu ya Ukambani wamekuwa Mount Kenya South. Sasa tukiungana Wamaa na watu ya Ukambani na watu ya Mlima, tuko na nguvu zaidi ya kuendeleza siasa yetu, kwa sababu siasa ni kujipanga, na lazima tujipange vizuri, na tukikosa kujipanga vizuri tutapata matatizo. Na mimi ndio naomba tukubaliane, tutembee pamoja. Kwanza hii kiti hii ya Narok North, hiyo nataka ikifika saa 2 asubuhi ikuwe imechukuliwa na DCP. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hapa iko baridi, eh? Inakuwa namna hiyo. Lakini mimi nimekula nyama sawa sawa.
Hapa nyama, tumekula nyama mpaka tukashindwa kama tutaweza kurudi nyumbani. Nikimalizia niseme, nimeona huyu Kasongo juzi alikuwa pale Garissa, Wajir, Mandera, akidanganya Wasomali vile amezoea kudanganya Wamasai, akisema ati ya kwamba ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo. Sasa mimi nashindwa, hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani, mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia nzima. He is the second most corrupt leader in the world. Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Pale Kibiko, pale Kibiko umeiba shamba ya Masai eka 2800 na umeuza kwa Kenya Pipeline shilingi bilioni 3 mkiwa na Korir na Sudi, na halafu unaongea mambo ya wizi. Pale shamba la Joseph Murumbi, alikuwa makamu wa rais pale Kilgoris, shamba ya Wamasai uliiba. Hapa Limanet, Narok Town, umeiba shamba ya Wamasai. Hapa Ndabibi umeiba shamba ya Wamasai na Wakikuyu. Hii Mau Forest umetoa title mbili, moja umepatia county government, ingine umeiba umejiandikia. Na wewe unaongea mambo ya wizi. Pale Lang'ata Road uliiba shamba ya Civil Aviation ukajenga hoteli ya Weston. Shamba ya Mteshi uliiba ukaambiwa ulipe milioni 5. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na hao Wamasai kwa sababu ya kuibia mashamba yao wataamuka saa 9 kupeleka wewe Sugoi. Kwa hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, wewe huna moral authority kuongea mambo ya wizi. Na kama kuna watu wameumia tangu ukuwe rais ni Wamasai, vile umeiba mashamba yao. Mimi nataka nitangaze leo mchana, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, within 6 months hiyo mashamba yote ya Wamasai nitatoa kwako nirudishie Wamasai. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, mimi tutasaidiana. Na nyinyi mnataka mwanaume kamili. Nyinyi mlikuwa mnatetewa na Raila Odinga tangu zamani. Mwenyezi Mungu amempumzisha. Sasa mimi nataka mnipatie hiyo nafasi nikuwe mtetezi ya jamii ya Wamaa. Na mimi nitatetea nyinyi bila uoga, na hasa kurudisha mashamba yenu. Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Apotee asipotee? Atembee asitembee? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, nimeaibika, hata county government hakuna kazi imefanya katika area hii. Na itakuwa makosa watu ya Maa mkuwe watu ya kupewa shilingi 200 mrudishe Kasongo ama ile watu ambaye hawafanyi kazi. Pale kwetu Mlimani, huyu Kasongo tumempangia kunyoa yeye, ile pesa iko naye. Na mimi nataka nichanue nyinyi. Nyinyi wa Maa ni watu ambaye mnajivunia utamaduni wenu. Nyinyi sio watu ya kupewa 200 kwenda mikutano. Nyinyi sio watu ya kupewa maharagwe. Nyinyi sio watu ya kupewa mchele. Nyinyi ni watu ya damu na nyama, si ndio? Pale kwetu nimeweka kiwango ya mkutano ya Kasongo. Kwenda mkutano wake, kabla hujatoka nyumbani, chief ama assistant chief ama ile mtu anatembea na Kasongo anakuachia 3,000, unawacha hapa nyumbani.
Ndio uelekee kwa mkutano, si ndio? Ukifika mkutano unaketi, aongee, usicheke na usipige makofi. Wakitaka upige makofi unaongezwa 2,000, si ndio? Si ndio? Akitaka ucheke, ati aone meno ya Masai ile nyeupe kwa sababu ya maziwa, aongeze elfu ingine 2. Kwa hivyo kwenda mkutano ya Kasongo kupiga makofi na kucheka ni 7,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa sababu huyu mtu sasa pahali tumefikishana, uhusiano na yeye ni biashara peke yake. Ananyolewa anaenda, lakini kura haku. Na yeye aliona kivumbi pale Narok Town. Kila mtu alikuwa anapewa shilingi 10,000. Wamasai wanapewa 10,000, wanasema ndio. Kufika pale wanasema ni DCP. Tupigie Wamasai makofi. Kama nyinyi Wamasai niliheshimu nyinyi sana. Nayo Wakikuyu ndio hata baya zaidi. Wakipewa 10 wanasema ati waongezwe kwanza. Ndio wakaenda kupiga nini? Wanapewa 10. Wanarudi wanasema wamepigia DCP, wanadanganya hao tumepiga UDA, wanaongezwa 5,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Mimi nataka niseme watu wetu, ndio nimalizie, nioneshe nyinyi viongozi hapo waseme jambo. Huyu Kasongo tumepangia yeye kabisa, tumepangia yeye. Sisi tutaketi chini, mimi napigania urais, Kalonzo anapigania, Matiang'i anapigania, Martha Karua, Justin Muturi, George Natembeya, lakini tutaketi tutoe mtu mmoja wa kupambana na Kasongo. Watu wetu tukiamua ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura. Tukiamua ni Matiang'i, tukiamua ni Martha Karua, tukiamua ni Justin Muturi, na tukiamua ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni Riggy G, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Si ndio? Si ndio watu wetu? Kwa hivyo mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, tuingie DCP, tushikane na watu ya mlima, tushikane na watu ya Ukambani, tushikane na Wakenya, tutafute serikali pamoja. Na hii serikali itapatikana. Na vile nimeahidi, kazi ya hii barabara ndio itakuwa kazi ya kwanza. Na hapa Narok nikipata nafasi ya uongozi, nitatilia maanani sana mambo ya boarding schools ya watoto, hasa wale wa kike. Ndio hawa watoto wetu, the girl child, aweze kupata nafasi ya kusoma. Pia nitatilia maanani mambo ya maji kwa sababu ya mfugo yetu na wakulima wetu. Tutatilia maanani sana mambo ya mifugo na mambo ya factory ya ngozi, ndio wakulima wetu wafugaji wasiende hasara. Pia tutatengeneza mambo ya masomo, turudishe masomo ya bure ambayo tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Pia mambo ya Linda Mama tutalegesha, ndio wamama waweze kujifungua bila malipo na bila kusumbuka. Kwa hivyo tuko na mambo mengi sana ambayo tumepanga. Tumepanga sana. Na nimefurahi sana na hao wa Moran. Wamekuwa wakinipiga kanisani. Nyinyi Moran mkuje kanisani mnichunge, nyinyi naona mko sawa sawa. Wa Moran wanisaidie, wanisaidie. Hawa Moran wako sawa. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti, tumeshukuru sana sana sana. Huyu Kamwaro ni mtu wetu. Anatusaidia kwa chama, anatusaidia kwa uongozi, anatusaidia kwa mambo ya jamii. Na vile nimeomba mpatie nafasi akuje tusaidiane kuregesha heshima ya Wamaa, kutatua mambo ya dhuluma ya Wamaa, kuhakikisha ya kwamba haki zenu zimetetewa na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Wangapi wanasema tuendelee, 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 tuendelee? Harambee! Harambee! Sasa watu wetu, mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani?
Mtakuja siku gani? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Haya, kaĩ mwĩ kũndũ guothe? Mwĩ gũkũ? Mũkoragwo gũkũ? Nĩ mũraikara wega na Ũkabi? Na mũkendana? Nyinyi watu ya nyumbani, muketi vizuri hapa na Wamasai. Sisi tumetengeneza urafiki. Na nyinyi watu ya nyumbani msikuje kuchukua wasichana huko nyumbani. Mchukue Wamasai hapa. Msikuje kunisumbua huko nyumbani. Hapa iko wasichana warembo, mchukue hapa. Na nyinyi Moran, msisumbue wasichana ya Masai hapa. Mkuje huko Nyeri nipatie nyinyi warembo. Si muko na ng'ombe? Wamasai muko na ng'ombe? Mtanipatia ng'ombe nipatie nyinyi wasichana? Na mimi nataka pia nyinyi Wamasai na watu ya mlima mkipendana muoane, mniongeze watoto. Mimi nahitaji watu wengi sana. Mimi nahitaji jeshi kubwa ya kupambana na Kasongo na huko mbele. Mtanipatia watoto? Wamasai na mlima wapendane wasipendane? Waoane wasioane? Wafanye biashara pamoja wasifanye? Walime pamoja wasilime? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Niko hapa, nipatie hiyo list na wajumbe hapa waseme jambo. Niko hapa na kiongozi wetu katika bunge ambaye anatusaidia pale, mjumbe wa Kathiani, the leader of minority, Mheshimiwa Mbui, kuja usalimie hawa mashemeji wangu.
Aya, watu wa Narok, harambee! Your Excellency the Deputy President. Na sijakosea nikisema Deputy President kwa sababu yule alichaguliwa 2022 ni Rigathi, yule mwingine ni fake ama sio fake? Huyo hata sisi hatutambui, si ni kweli? Nimekuja hapa na salamu za kutoka kwa kiongozi wa chama cha Wiper, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea salamu zake? Nataka nisikie mkinijibu nikisalimiana salamu ya DCP. DCP! DCP! Sasa DCP na Wiper wako kwa nyumba moja, si ni kweli? Na sisi watu wa Wiper tunasema komboa Kenya. Sasa nyinyi mkisikiza ground, tukishikana si tutakomboa Kenya? Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Asante sana. Mimi nashangaa wakati Rigathi Gachagua anakutana na Kalonzo, wanasema yeye ni mkabila. Wakati Rigathi Gachagua anakutana na jamii ya Maa, wanasema ni mkabila. Lakini wale wa Sugoi wakikutana na watu wa Nyanza, ati wao sio wakabila. Ni wakabila pia, si ndio? Lakini mimi nataka kutangaza hii timu ya DCP na Wiper na wale wengine wote, tutaingia Kenya yote na hakuna mahali tutawacha nyuma. Mwisho kabisa, mimi nimetembea hapa na nimeshangaa. Nataka kuambia ni pole. Ile barabara nimekanyanga leo, mimi sijapitia barabara mbaya kama hiyo. Na mimi nashangaa, nyinyi mko na senator ati anakaa na Kasongo kila siku. Mko na governor anasema ni rafiki ya Kasongo. Hao watu si hata hao ni one term? Hata hao tuwapatia nini? Harambee! Mungu awabariki, asanteni sana.
Niko na mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro, sema jambo.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Munyoro, nimetoka eneo la Kigumo, nipeleke salamu huko. Pili, tumesikia watu wale walifukuza Riggy G, wenye walipiga kura ya kumfukuza. Ati saa hii wanalialia, ati wanasema ati wasitolewe ile deputy aliwekwa. Sisi tunajali. Nyinyi mko huko ama mko DCP? Kaeni hapo, sisi tutasimama imara na Wamasai tuko pamoja. Sisi ni mashemeji, asanteni sana.
Mheshimiwa Edward Muriu kutoka Gatanga.
Haya, Malili, mmekuja hivi. Harambee! Harambee! Wacha nione kofia na fimbo ya one term, one term, one term, one term. Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Wakili Edward Muriu na nimetoka eneo la Murang'a County kule mlimani.
Lakini nimeaibika kwa sababu nilikuwa nafikiria ati Kasongo anadanganya sisi watu wa mlima, kumbe hata nyinyi anadanganya. Kule kwetu Gatanga amekuja hapo akawaambia atawajengea mabarabara, hata wa leo ni ng'o. Nimekuja hapa nikakuta pia hata nyinyi hamuna barabara. Kasongo ni muongo, si muongo? Kasongo ni mwizi muuaji. Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Asanteni sana.
Mheshimiwa wa Starehe jijini Nairobi, Mheshimiwa Mwago.
Harambee! Harambee! Vijana mpo? Vijana fire! Kwanza kabisa nishukuru His Excellency the Sixth Riggy G kwa sababu leo umenileta hadi mashambani, mahali chakula ambayo inaenda marikiti. Ile soko ulipigania, nimeona mahali inatoka na nikaona umesema utaweka hiyo barabara lami ili ile chakula ifike na bei rahisi. Ya pili, vijana mpo? Mko tayari? Mko tayari? Mnajua sisi tumekuja hapa na chama ya DCP. Na sababu tumekuja na chama ya DCP ni kwa sababu zile chama zingine tunaambiwa vijana ni viongozi wa kesho, si ni kweli? Sasa tumeona chama ingine inatoa vijana, inawafukuza akina Sifuna, Babu Owino, si ni kweli? Tukiangalia UDA inapiga vijana risasi, lakini tukikuja kwa DCP tuko home, si ni kweli? Mimi Rigathi Gachagua amenidhaminia constituency ya Starehe pale Nairobi. Kama kijana ni ishara kuwa DCP inajali vijana, si ni kweli? Nimesikia kijana fulani akisema hawana ID. Hatuwezi enda kwa hii vita bila ID card na bila voters card. Hiyo ndo risasi yetu na hiyo ndo bunduki yetu, na lazima kila mtu achukue kura na achukue ID card ili tupige Kasongo risasi ya kwenda Sugoi. Vijana fire! Vijana fire! Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Mawathe wa Embakasi South.
Harambee! Hapana, tuchamke kidogo. Harambee! Haya, tuseme harambee! Jina langu ni Mawathe Musili Mawathe, MP Embakasi South Constituency na chama cha Wiper. Mimi nawapeni poleni sana. Mimi nilikuwa nadhania ni watu wa Mukuru peke yake ndio wamebaguliwa. Kumbe huku pia mko na shida ya mashamba. 37 kilometers. Hiyo rough road yote masaa 3 na nusu. Poleni sana. Chini ya serikali ya United Opposition, chini ya Mheshimiwa Riggy G na Kalonzo Musyoka na wale wengine, tutahakikisha hii barabara imejengwa. Sawa? Tunaomba tafadhali tukae pamoja, sababu hawa jamaa wametuzoea kudanganya. Mambo ya education wametuangusha, mambo ya SHA wametuangusha. Kwa hivyo tuwe tayari kukomboa nchi yetu. Wangapi wanasema, nionyeshe kwa vijiti, wangapi wanasema tukomboe Kenya? Komboa Kenya, komboa Kenya, komboa Kenya. Asante.
Mheshimiwa Kimilu wa Kaiti.
Harambee! Kwa majina naitwa Joshua Kimilu, mimi ni mbunge wa Kaiti huko Makueni. Tumefika hapa tukiandamana na Riggy G kwa sababu sisi tunasema one term. Na tumefuatilia tukapata hii serikali saa hii tunaongea haitaki kutoa ID. Kama huko Ukambani saa hii ni miezi 6 na hakuna ID zinatoka. Tunakuambia wewe Ruto, tumekupatia siku 7, ID zote zitolewe kwa sababu tunataka watu wetu wapige kura. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni.
Asante. Mheshimiwa Victor Munyaka pale Machakos Town.
Harambee! Mimi naitwa Victor Munyaka kutoka Machakos. Ningependa kusema sisi Wakamba ni majirani wema wa Masai. Hata wakati iko kiangazi tunakubali Wamasai wanakuja huko Ukambani. Kwa hivyo sisi pia ni mashemeji pamoja na Wamasai kwa sababu tunaoana. Sio ni kitu mzuri? Ni kwa nini tunasema one term kwa Ruto? Kwa sababu wizi imekuwa project yake. Uongo imekuwa number 1 kwake. Ukabila imekuwa kubwa sana pande yake. Kila wakati anasema Riggy G ni mkabila. Lakini leo tunaona Riggy G ako hapa kwa Masai, amepatia chairman Masai, amepatia Secretary General Masai. Mimi Munyaka ni Mkamba, niko na yeye hapa. Kalonzo ni Mkamba, ako na yeye hapa. Matiang'i ni Mkisii, ako na Riggy G. Natembeya ni Luhya na ako na Riggy G. Lakini Malala ni Mluhya, ako na Riggy G. Sasa wakati huyu mtu anasema ati Riggy G ni mkabila, ukiangalia kwa serikali ya Ruto ameandika 80% watu kutoka kwa jamii yake.
Asante.
Between Ruto na Riggy G ni nani mkabila? Ni nani mkabila? Shetani afanye nini?
Asante.
Asante, asante.
Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni.
Harambee! Harambee! Kwa jina naitwa Susan Kiamba, mbunge wa Makueni, na tuko na furaha vile mmetukaribisha hapa. Yangu ni chache, nataka kuongea kama mama. Ukiona wakati msichana anataka kuolewa, uko na mtu wako, umepanga mwanaume wa kukuoa, mmekuwa pamoja kama mkiwa vijana, lakini wale watu wanaharibu uhusiano ni wale wanakuja wiki ya mwisho ukitaka kuolewa, wanakuja na sukari, pesa, nguo mingi, hata wanakuambia watakununulia kitu haionekani. Siku hizi nimeona sasa Wakenya tukitaka kujikomboa, kuna watu wanajipendekeza hapa, wamekuwa kama ndio wametoka kwa moon, hata wanapatia vijana pesa. Sasa wewe ukipatiwa pesa ya kuongwa, huyu mtu akikupeleka kwa nyumba utaona aje? Bwana ni yule mnasikilizana ukiwa kijana, anakukubali ukiwa vile uko. Wamasai mtaenda na yule yule bwana amekuzi kama Riggy G, yule umeongea mkakubaliana, ama utapatwa na yule wa barabara? Ukichukua bwana wa barabara, jiamini utapata ukimwi, jiamini utalala njaa, jiamini utachapwa. Hii vitu yote Kasongo anapatia watu wetu ni kuwapumbaza. Wakenya sio wajinga.
Asante.
Asante.
Mheshimiwa Jessica Mbalu wa Kibwezi East.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East na chama cha Wiper. Riggy G, His Excellency, ni cousin yangu. Hi cousins. Kumbe hapa kuna wale wa mlimani. Wamasai tumeoana. Wasichana wetu wameolewa huku. Mumekuwa shemeji wetu. Masai, mashemeji wangu. Mkiniona si nakaa Mmasai mimi? Nakaa Mmasai. Niseme nimetembea huku kwenu. Haki ya paka. Sijaona barabara kama hiyo. Kilometers 25 hata za kwangu Kibwezi East sijaiona. Na nimeona cabbage nyingi pale kwa njia. Kenyans are suffering. Wakenya hawana chakula. Na chakula inaharibikia hapa. Cabbage ikitolewa hapa, ikiletwa kwetu, tunauziwa 120, 150. Hiyo ni kufinya wakulima ama si kufinya wakulima? Hii barabara ikitengenezwa, na najua Riggy G na timu yako, Kalonzo Musyoka akiwa ndani, tutaitengeneza na mtakuwa mnaweza kuuza cabbage zenu, mboga zenu, vitu kutoka shambani kwa bei ya juu, na mtafaidika na vijana wetu watapata kazi.
Asante.
Ya mwisho, tuko na Kalonzo Musyoka na timu tukiongozwa na Riggy G. Na mkituona tunakuja kuwaambia tuko tayari. Kalonzo Musyoka ako tayari. Ako na nia. Ako na akili. Akishikana nao viongozi. Kwa hivyo tuko sawa, tuko tayari, tutatembea kila pahali. Thank you, Riggy G.
Asante.
Senator Dan Maanzo, Senator wa Makueni.
Niseme ya kwamba Mheshimiwa Kamwaro ni rafiki yangu sana, na kwa muda mrefu alitembea na sisi kwa chama ya Wiper, na Wiper na DCP wanafanya kazi pamoja. So wakati mmoja alitetea nyinyi, akakamatwa, akafungiwa kule, nikakuja nikamtoa. Pia tukiwa na wakili Njiru, sisi tulimtetea dhuluma. Niseme ya kwamba ile ODM ya Mombasa nimeona ikisema ati Riggy G ni mkabila. Wao wanaona ati ile cheche kidogo iko kwa macho yake na waoni ile gogo kubwa iko kwa macho yao. Wanajifanya hapa ati wanataka kufanya kazi na Ruto. Ruto angekuwa, si Rigathi Gachagua? Si Rigathi Gachagua ndio amemfanya rais? Sasa kama Rigathi Gachagua alitendewa mabaya, nani anawadanganya ya kwamba watakuwa sawa? Kama sisi tuko na Kenya yote, tunasonga mbele na tumeona ile madhara Mheshimiwa Ruto amefanya. Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sisi tutafanya. Harambee! Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa James Gakuya, mjumbe wa Embakasi North na anawania kiti ya gavana katika jiji la Nairobi.
Harambee! Yangu tu ni machache niseme, meli ambayo inaongozwa na Riggy G ni meli ya kurudisha Kenya kwa reli. Na mimi yangu ni kuwauliza, hii meli muishikilie ili tuweze kubomoa huyu muongo, huyu mkora, huyu mporaji wa Afrika. Yeye kazi yake ni kupora mashamba. Gachagua amezungumzia mashamba, amesahau kule Ruai, kule Ruai Nairobi, ekari 2,000 imeporwa na Uhuru alikuwa ameirudisha. Hawa waliporudi wakachukua usukani, yeye akarudisha shamba kwake, na tunamwambia hiyo shamba kwa sababu ni mali ya umma na ni mali ya Nairobi County, tukichukua usukani, hiyo shamba na tutairegesha asubuhi na mapema. Mimi nikifunga ni kusema Wamasai tuko na wengi kura Nairobi. Wale ambaye ni wapiga kura kule Nairobi, msikubali warudishe kura hapa Ucha. Na wale marafiki zenu wako Nairobi, mwache wachukue kura Nairobi. Na nyinyi mchukue kura vijana, kwa sababu bila hiyo silaha tutakuwa kwenye tabu. Kwa hivyo yangu ni kuwasisitiza kwamba tuchukue kura kama tunataka mabadiliko. Na hii barabara tunasema itaundwa tu kama tutapiga kura, tuangushe serikali ya William, tuchukue usukani. Asanteni sana.
Asante. Niko hapa na msichana mrembo kutoka Kirinyaga. Mnaona huyu? Vijana mpo? Huyu sijauza. Vijana muko tayari? Muko na ng'ombe? Sasa vijana, huyu mrembo na ako na mshahara wa milioni 1, mtawezana? Mimi nitapea huyu msichana kwa Masai, lakini lazima uhamie Kirinyaga, mkae huko, ndio aendelee kuhudumia watu ya Kirinyaga. Anaitwa Gacheri. Mwambie Gacheri hi. Vijana mko? Nipatie nyinyi namba ya simu. Haya, andika 0722 5106 0708. Haya, endelea Gacheri.
Watu wa Narok, enda soba. Mko salama? Mimi naitwa Gacheri, mimi ndio mama county wa Kirinyaga. Na mimi nimefika hapa, nimeona ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnajituma, lakini mna tatizo ya kuibiwa mashamba yenu. Na mimi kama wakili najua sheria na haki ya kwamba kama ardhi ni yenu, hamfai kunyanyaswa. Mimi namuomba huyu wakili wenu ambaye mtapea kazi ya mbunge mwaka wa 2027, Martin Ole Kamwaro, aende kotini ahakikishe ya kwamba mashamba ya Wamasai wamerudishiwa. Tena niwaombe vijana,
Kwenye ballot lazima tukue na kura zetu. Mtachukua kura? Gen Z mpo? Kama tunataka kuleta mabadiliko lazima tuchukue kura na lazima tujitokeze kupiga kura. Nikimalizia, kuna mrembo hapa nimeona anaomba kiti cha woman rep, msichana ambaye ni mchanga sana. Ameniambia anaitwa Lemayan. Mimi naomba huyu msichana msiangalie umri, muangalie kama anaweza kwenda kule bunge awatetee. Sawa sawa. Watu wa Kirinyaga walinipa kura nikiwa mchanga, na mimi hata sasa hivi ndiye woman rep ambaye ameongoza kwa miaka 3 kufanyia watu kazi nchini Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Vijana mtanipanga? Ng'ombe iko? Iko? Nani nataka hii mrembo? Nani nataka hii mrembo? Eh? Wewe. Kuja. Kuja wewe. Wapi? Wapi huyu Gacheri? Wewe kwa shikanisha huyu na haya. Enda mwanze kuongea. Haya. Haya, ondoka. Tupendane tusipendane? Wapendane wasipendane? Si lazima tuanze kupendana? Si leo ni siku ya Valentine? Si nimekuja hapa? Kwani nitawacha nyinyi bure? Na huyo mrembo ni wakili, ni mjumbe. Mshahara wa milioni 1. Sasa hiyo kijana wagawanye mshahara nusu. Wagawane nusu. Haya. Tuko na Mheshimiwa Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha.
Asante sana, Your Excellency. Watu wa Narok, soba. Hamjambo. Mimi ni jirani wenu hapa karibu. Na niwapongeze pia kwa sababu Riggy G nilituma Narok tukatafute kiti ya MCA na watu wa Narok wakatupatia. Sisi ndio tulizunguka Kenya hii tukiongea mambo ya Kasongo, akiwahadaa sana sana nyinyi youth ya kwamba kazi itapatikana. Kazi iko ama haiko? Sasa ndiye anasema mpigwe risasi mguu, si ndio? Ati upigwe risasi uende ukiendanga hospitali ukiingianga jela. Nilisema hivyo akanishika na akanipeleka korokoro. Lakini nitasema watu wa Maasai, ile mambo mlidanganywa na inaona kama mmesahau. Mliambiwa serikali yake itawawekea bima ya ng'ombe zenu, ati ndio zikikufa kwa kiangazi mnalipwa. Mmesikia hiyo bima mahali? Mmesikia? Sana sana vijana, hii ni vita yenu. Nyinyi ndio mko na kesho, na kesho yenu mtaitafuta sasa na kura na kipande na kupiga kura kwa United Opposition, wale hii timu itatupatia, si ndio? Lakini kwa hii mkutano tumekubaliana ni Kamwaro. Niguo? Ni Kamwaro. Mutikenyonie. Mutikenyonie. Asanteni sana vijana, this is your election. You must come out. God bless you.
Thank you. Tuko na senator wa Laikipia ambaye anakaa na Wamasai pale Laikipia North, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Sova. Enter sova. Ayayayayaya. Munatokeaga namna hii? Na mumeamua? Mumeamua Kasongo aende? Kasongo aende? Aende. Nyinyi sioni kama mnataka hii mtu aende. Mwizi aende. Mwizi aende. Mwizi aende. Muuaji aende asiende? Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Aende asiende? Amesema ya kwamba ati sisi hatutakuja Narok. Tumefika Narok, hatujafika? Tumefika, hatujafika? Nyinyi mko DCP ama mko na mpango ingine? Harambee!
Nimetoka na salamu ya Laikipia. Wamasai wa Laikipia wakaniambia, "Wewe Kinyua, ukifika Narok, uulize watu ya Narok kama wako DCP." Nyinyi mko DCP? Nionyesheni na mkono, nionyesheni na mkono, nionyesheni na mkono. Nikifika Laikipia niwaambie nyinyi mmeamua Kasongo aende. Unajua, huko Laikipia tulikuwa tumeambiwa mambo ya bottom up. Na bottom up ni kusema bottom iende up. Na bottom ikienda up, ile iko kwa mfuko inamwagika. Ikimwagika, wheelbarrow inachukua, inaenda na ile imetoka kwa mfuko. Harambee! Harambee! Haki ya Mungu, Riggy G, mimi kutoka kuumbwa sijaona barabara mbaya kama hii nimeona hapa. Haki ya Mungu, kutoka kuumbwa. Hata nimejua kwa nini nyinyi ni watu wazuri. Hata shetani mwenyewe hawezi kuja hapa, kwa sababu hii barabara haiwezi ikapitika. Lakini nyinyi mkipigia Kamworo kura, mkipigia Kamworo kura aende bunge na mchague Riggy G kura yote, nyinyi barabara itatengenezwa. Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, abariki asinsahau na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Niko na senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Asante. Wamasai mpo? Wakikuyu mpo? Mnaishi kama jamii moja? Hebu nisalimieni salamu za one term, one term, one term. Kule kwetu Murang'a wanasema ni one term. Hapa mnasema aje? Mnasema aje? Na si muinue mikono aone, aone, aone. Mimi nataka niseme asante, Your Excellency, kwa kunipa fursa hii. Nataka niseme kwamba hii barabara ni lazima iwe ni jambo ambalo linafaa kufikiriwa na Wakenya wote sasa. Lazima Kasongo apatie Wamasai barabara hii kwa sababu ni mbaya. Na kwa sababu yeye amesema kwamba anaanza kujenga barabara kupeleka kwa mashamba yake, tumuombe, Your Excellency, please, for once, before you construct any other road to your shamba, jengea watu wa eneo hii barabara yao. Mnasema aje? Ijengwe isijengwe? Pili, niseme kama vile His Excellency amesema, amekuwa akisema kwamba watu wengine ni wezi, lakini yeye ndiye mwizi wa mahindi. Mpaka alipokuwa waziri wa agriculture wakati wa Kibaki, akaiba mahindi mpaka akafutwa kazi. Na kwa hivyo yeye hafai kuzungumza kuhusu wizi kabisa kabisa. And Your Excellency, huyu jamaa anamaliza misitu yetu. Nimepitia kule msitu wa Aberdares, hakuna miti kabisa, anakata akipeleka katika kiwanda chake kule Eldoret. Mnasema aende asiende? Your Excellency, kuna mrembo mmoja anapigania kiti cha Woman Rep Murang'a na ni yeye tu amefika, anaitwa Pelagia Muthoni na ndiye huyu. Sema jambo tafadhali.
Asanti. Habari zenu? Mko salama? Hebu nisalimie, nisalimie. Naitwa Pelagia. Pia huyu mwingine ni Pelagia. Woman Rep Murang'a County. Asanteni sana.
Asante, thank you.
Mbarikiwe sana. Thank you.
Tuko na senator wa Kirinyaga, Senator Kamau Murango.
Harambee! Wamama hai. Gen Z mpo? Gen Z achu. Kuna jambo moja tu nataka niseme, Your Excellency. Unajua kijiko hakijui ladha ya supu. Na inawezekana mwenda wazimu hajuangi ako na wazimu. Mwenye kutudanganya kila siku huenda akawa ako na kasoro ya kiakili, na ndio maana hawezi maliza uongo yake, ama sio? Halafu niseme jambo lingine. Wao wanaona barabara kama hizi, wanaona ni za kwenda Singapore. Sisi tunaona barabara kama hizi, tunaona ni za kumpeleka Sugoi. Harambee! Harambee!
Haya, niko na our newborn, mtoto wa kwanza wa urafiki wetu kwa DCP, Mheshimiwa Douglas Maskonde.
Asante sana, the sixth President of the Republic of Kenya. Wananchi wa Enesampalai entasopa. Emairorokinoto ailepie ng'udisin, ailepie ng'udisin, ailepie ng'udisin. Ashe oleng. Your Excellency,
Kwanza kabisa mimi nakwambia happy Valentine. Karibu sana hapa Narok. Sisi jamii ya Wamasai tunakushukuru sana kwa mapenzi ambaye uko nayo katika jamii ya Wamasai, kwamba siku hii ya leo ambaye ulipaswa kuwa na Pastor Dorcas na familia yako, wewe uliitoa uje ukae na jamii ya Wamasai, utembee barabara zaidi ya kilomita 100 yenye vumbi na mashimo, uje hapa kusikiliza shida zetu. Hebu tuone makofi ya Mheshimiwa His Excellency. Tunakushukuru sana. Jambo la pili, His Excellency, mimi nataka kuongea na hawa ndugu zangu. Nasema asante kwa sababu wakati ule tulikuwa vita pale Narok, nyinyi mlisimama na mimi. Na leo hii tumekuja tena. Hiyo ilikuwa kionjo, si ilikuwa kionjo? Safari sasa imeanza. Nataka nyinyi vijana, kila mtu aende atayarishe silaha yake. Chukua kitambulisho, enda register kama mpiga kura, ili wakati His Excellency atasema sasa tuende vita, sisi wote tukue tuko tayari. Tuko pamoja? Hebu tuone kama tuko pamoja. Asante. Ya mwisho, His Excellency. Ya mwisho, His Excellency, naomba kwa unyenyekevu sana, kwa sababu nikikuangalia hii kiti ya Narok North iko katika roho yako sana. Mimi nataka kuomba hivi. Nataka kuomba His Excellency, ndugu yangu, my very able deputy SG, na ndugu yangu mwingine ambaye ni tumbo moja na yeye, na jamaa katika clanism ya Narok inapiga siasa na pattern, aende amkaishe chini na wewe na wazee hawa Altaro Sero, amu katii taa nanu tayari paang'or ntae amu kitang'oro esidai. Itoning'o? Tanaa Orpuya nikincho ake dera amu kaisho taa nanu kura amu atang'oro esidai. Naa atang'oro ng'ole sininche kuldo, aneme nejia? Emetii ng'ole olashe lai Parsen lang'ariekina? Bas, kaomon ake tenkanyit. Nchoo epuo kulo payiani aton teidie toltoip nening'ong'o, neyakini iyiook oltung'ani obo amu ore sininye ilo netii DCP. Jambo langu la mwisho, His Excellency, hawa candidates wako hapa ndio ambassadors wako. Mimi nataka, His Excellency amesema anawatambua in a very special way. So tunasema asanteni sana, wacha Mungu awabariki na sisi tuko pamoja. Thank you very much.
Asante. Naomba aspirants, tunaendelea tu. Aspirants wale wametoka area hii. Josephat Mayone kuja hapa. Joseph Malit. Mnajua huyu? Anaitwa Josephat Mayone. Haya, John Malit ako wapi? Una wave, tuna introduce tu kwa haraka kwa sababu ya masaa, alafu unaketi. Haya, Fred Pareyo. Fred Pareyo. Haya, hao ndio wale wanasimama MCA. Raphael Esho. Ako wapi Raphael? Haya, una wave, una wave ndio uonekane. Haya, Jona Sofia. Mwanek Beta. Alafu tuko na Nyaiguta. Tuko na Moses Naeni. Asante sana. Patrick Pareyo. Then tuko na Sururu Ewaya. Tuko na Lona Soita. James Ololokula. Teka Tubula. Maadhe. Alafu kwa kifupi tu. Haya, nani nimeruka? Alex Setek. Haya, Alex Setek. Haya, Kaleki. Anaitwa? Yes, Simiret. Nani mwingine nimesahau wale wa MCA wa hapa? Taja tu jina. Haya, Matthew Gishengo, tumpigie makofi. Asante sana. Mwangi Ole Beta. Saruni Kamamia. Danson Bwakita. Albert Lekume. Haya, Kanisa. Erickson Solitei. Go. Raphael Kosen. Douglas Goito. Haya, Tikan Stanley, tuwapigie wote makofi. Hao ni aspirants wale wametoka kwa hii constituency. Asante sana. Haya, Kanchory, dakika 1, alafu naomba Verasia kuja hapa.
Harambee! Harambee! Basi mimi naitwa Dr. Daniel Kanchory, Senator mtarajiwa wa Kajiado County. Mheshimiwa Riggy G, tunakushukuru kama kaunti ya Kajiado, ulitupatia chairman wa DCP, na sisi kama viongozi wa Kimasai tutatembea pamoja na wewe. Ile tunasema kwamba kaunti za Kimasai tunataka maendeleo, hatutaki handouts.
Sawa.
Na ya mwisho nataka kuambia Aden Duale, Riggy G sio klasi yako. Wewe pesa ya SHA imeibiwa, NHI, Kenyatta Hospital haifanyi kazi, enda utengeneze vizuri, uachane na Riggy G.
Mheshimiwa Ndegwa Njiru kutoka kule Kirinyaga. Ndegwa Njiru, wakili.
Watu wa Narok, Harambee! Sijasikia vizuri. Harambee! Aende asiende? Mimi nimesikia huyu Kasongo akianza kuongea maneno ya sura ya wanaume. Anasema ati kuna wanaume wako na sura nzuri. Tunataka tumuulize, wewe unauliza sura gani ya mwanaume? Wewe Kasongo, sura yako ni mbaya. Na tumejua wewe sura yako iko mbaya kama roho yako. Ndio maana yake unaua watoto, unafanya ufisadi, umeharibu nchi, umeua mashamba umeiba mashamba ya Wamasai. Aende asiende?
Asante, Ndegwa Njiru. Thank you very much. Verasius, dakika moja tu kwanza, women rep. Alafu wale wengine nitawa introduce kwa sababu ya masaa tutafanya introduction.
Harambee! Harambee! Watu wa Melili, mko sawa? Hapa mnasema ni one term, si one term. Sasa mimi naitwa Nemayan Shukuru kutoka Naregiankare, Narok East, mwania kiti cha Women Rep 2027. Na mimi ndio dawa ya Mama Safi 2027. Naambiwa hapa Melili alikuja akaambia wamama wajisanye katika groups, wapate fundings, wapate pesa yao, akarudi akapotea. Wamama, hiyo ni ukweli? Mimi naomba nafasi niwafanyie kazi, ni advocate for women empowerment. Kuna pesa ya kina mama ya biashara kwa serikali, kuna pesa ya vijana, kuna nafasi ya vijana ya kazi, na mnahitaji kuchagua kiongozi ambaye ako tayari kupigania haki yenu. Tuko pamoja? Mtanisaidia tupeleke Mama Safi nyumbani 2027? Nijitume tumpeleke nyumbani?
Haya, asante.
Wale Gen Z wako hapa, tafadhali mchukue kura. Hatutapata mabadiliko kama hamtapiga kura. Asanteni watu wa Melili, tarudi tena, Mungu awabariki.
Haya, asante, asante.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kapaya Torome, ni MP mtarajiwa kutoka Narok East kwa DCP. Your Excellency, Deputy President, vile umeona barabara za hapa Narok North, ni hivyo ilivyo za Narok East na ni hivyo ilivyo kwa Narok County mzima. Kwa hivyo tunakuhitaji na tunaomba hata ututembelee kule Narok East, uje uone vile mambo iko. Asanteni sana.
Haya, hapa tuko na mtu anaitwa Steve Mbore, anasimama kule Mbori, Meru, anasimama nafasi ya kuwa mbunge wa Mbori. Hapa tuko na Mama Soko, anasimama Women Rep, ni jirani yetu, alikuwa MCA muda mrefu. Naini anako kule Narok Town, pia anatafuta nafasi ya kuwa MCA. Haya, Amoni Kabonga anasimama Women Rep, asante sana. Jane Getuko ni MCA kutoka pande ya Naivasha. Wakili Phyllis Wangoi anasimama Women Rep, kaunti ya Kiambu. Haya, Lemayian Sunkuli anatafuta nafasi ya kuwa senator Narok County, asante sana. Danson Bokita, asante sana. Rama anasimama kiti ya Women Rep kule Mandera. Asante sana. Pia anasimama kiti ya Women Rep kutoka kule North Eastern. Kwa nafasi hii, eh? Kamwaro amesema mpaka aongee.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sisi, mi naitwa kwa majina Mheshimiwa Barei Dis Bule kutoka Wajir County. Na huko